23, Matthew. That same day, the Sadducees, who said there is no resurrection, came to him with a question. "Teacher," they said, "Moses told us that if a man dies without having children, his brother must marry the widow and raise up offspring from him. Now, there were seven brothers among us. The first one married and died. And since he had no children, he left his wife to his brother. The same thing happened to the second and third brother, right on down to the seventh. Finally, the woman died. Now then, at the resurrection, whose wife will she be of the seven, since all of them were married to her?" Jesus replied, "You are in error because you do not know the scriptures or the power of God. And at the resurrection, people will neither marry nor be given in marriage. They'll be like the angels in heaven. But about resurrection of the dead, have you not read what God said to you? I am the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. He is not the God of the dead, but of the living." When the crowds heard this, they were astonished at his teaching. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema niongee siku ya leo ujumbe kuhusu laana. Ama mambo mengine inafuata watu kutoka kwa familia, kutoka kwa jamii. Kuna maneno iko katika kitabu cha Exodus chapter 7, then Deuteronomy chapter 5, Exodus chapter 34 verse 7, Deuteronomy chapter 5 from verse 9. Maandiko inasema laana inafuata mpaka ukoo wa tatu na wa nne. Hiyo ni maandiko katika Exodus chapter 34 from verse 7, Deuteronomy chapter 5 from verse 9. Vile laana inakuwa inafuata ukoo mpaka watatu wa nne kuendelea. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni kumaanisha mambo ya laana iko katika Biblia. Unajua, unaweza kataa, lakini kuna mambo ambayo iko. Kuna kuanga na laana. Kama vile kuna kuanga na baraka, kuna kuanga na laana. Kuna kuanga na laana. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika kitabu cha Wagalatia mlango wa 3 mstari wa 13 inaelezea vile Yesu Kristo alivyosulubishwa msalabani na vile kulikuwa kumeandikwa, yeyote atakaye sulubishwa msalabani amelaaniwa. It was written. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ikasemekana akiendelea kukaa pale msalabani akiwa amekufa mpaka asubuhi, anaambukiza mji laana. Umenishika? Akienda pale msalabani, yeyote atakaye uliwa pale juu ya msalaba, atakaye kuwa hanged on the cross, huyo amelaaniwa. Na akiendelea kukaa pale msalabani, alale pale mpaka asubuhi, anaambukiza mji laana. Sasa Yesu alipopelekwa kwa msalaba, akawa amelaaniwa.
Nanishika. Lakini Mungu ni mwema, hakukaa msalabani usiku wote. Kabla ya usiku wa manane akatolewa msalabani, kwa maana wangetaka aendelee kukaa pale msalabani, alafu akutwe na siku ya Pasaka akiwa pale msalabani. Wale wengine walikuwa pamoja na yeye wakafujafujwa miguu, wakufe, waondolewe kwa msalaba, wasiapukishe nchi ama mji laana. Mnanishika? Lakini wao kwa sababu wamewekwa kwa msalaba, wamefanywa nini? Wamefanywa nini? Wamelaaniwa. Kwani nasema vibaya? Yesu akalaaniwa kwa kuwekwa kwa msalaba. Na kulaaniwa kwa Yesu, alikuwa anabeba laana zetu. Yale mambo yote Yesu aliyofanyiwa, alikuwa anafanyiwa kwa sababu yako na kwa sababu yangu. Akafa atuondolee kifo, akalaaniwa atuondolee laana, akasikia uchungu atuondolee uchungu, akaumizwa atuondolee maumivu, akateswa atuondolee mateso. Kwa hivyo akalaaniwa, akawekwa pale juu ya msalaba atuondolee laana. Nanishika. Lakini alipokuwa pale msalabani, hakuendelea kukaa kwa msalaba usiku wote. Kabla hakuja fika usiku wa manane, akaondolewa pale asiapukishe mji laana. Kwa hivyo hakutuletea laana, alikuja kutuondolea laana. Praise be to God. Kuna hii hadithi ambayo nimesoma, nirudi nyuma kidogo, ya watu na hii jamii. Ukiangalia vizuri, kuna kitu kibaya kilikuwa kinafuata hawa watu. Kuna mambo inakuwaka msororo ya mambo, yani mambo inafuatana, inafuatana, inafuataka watu katika jamii fulani. Unakuta katika jamii yenu kulikuwaka na mambo haya, na hayo mambo yanaendelea kuwafuata. Watoto wanafuatwa na yale maneno, wazazi wanafuatwa na yale maneno ya kifamilia, watoto wa watoto wanaendelea kufuatwa na yale mambo, kwa maana imeandikwa ati laana itafuata mpaka kizazi cha tatu na cha nne. Sasa kuna jamii fulani hapa ambayo Wasadukai wanasema katikati yetu tulikuwa na familia moja ambayo tulifuata kwa karibu, tukaona hii familia iko na maneno, na walikuwa wanataka kumwekea Yesu mtihani na kumuonyesha, unasema kuna resurrection na hakuna resurrection. Bwana Yesu asaidie sana. Wasadukai walikuwa wameamini there is no resurrection of the dead. Sasa wanataka kuonyesha Yesu vile hakunaka resurrection, kwa sababu ikiwa Yesu kuna resurrection, na Musa alisema Bwana akifa aache mke, yule mke achukuliwe na ndugu yake. Na ikawa hivyo kwa jamii moja. Ile jamii mama alikuwa amebarikiwa na vijana. Alikuwa na vijana wangapi? Alikuwa na vijana 7. The first born, maandiko inasema akafa na alikuwa ameoa. Mke wake hakuwa amepata mtoto. Kwa hivyo the first, we thank God. Bwana Yesu asifiwe sana. Our brother Pastor Mugo, Mungu alikuwa amewabariki na mtoto. Hello? Praise be to God. Lakini kwa ile kesi the first born amekufa na hakuwa na mtoto. Mke akaachwa, mwanamke mrembo akachukuliwa na the second born brother. Second born kukakaa na yeye sijui mwaka mmoja miaka miwili, bwana akaenda tena. Watatu pia akachukua.
Kwa maana walikuwa wameamini kurithi mke katika familia. Watatu akachukua yule mke naye akafa, hawajapata mtoto mpaka wa saba. Unanishika? Wote familia yote ikaenda, hakuna anabaki na hakuna anaacha mtoto mpaka wangapi? Sasa mke akaachwa kukaa na yeye akaenda na hawakuacha mtoto. Maandiko inasema sasa wakataka kujua vile walikufa wote. Wakati huo mnasema kuna resurrection to the new life. Huyu mke anapaswa kuwa wa nani? Wa yule wa kwanza ama wa huyu malizia na yeye? Nisalimieni hewani. Bwana Yesu asaidie sana. Anafaa kuwa wa mwisho, wa yule wa mwisho ama yule wa kwanza? Kwa maana ni kulingana na sisi sasa inafaa aidha awe yule wa kwanza kabisa ama huyo wa mwisho kabisa. Bwana Yesu asaidie sana. Hao wengine wa katikati tuachane na wao. Nisalimie hewani. Lakini Yesu akawaelezea, mnakosea kwa sababu hamjui maandiko. Huko kwa resurrection to the new life hakuna mke wa mtu, hakuna bwana wa mtu, tutakuwa na miili kama ya malaika. Askofu, ni hapa mnakaa mke na bwana, ni hapa duniani. Kule hakuna mke wako, hakuna bwana yako. Bwana Yesu asaidie sana. Halo, ni miili ya malaika, miili ya malaika. Wacha tutoke kwa hiyo lesson kidogo ya hiyo wakati wa resurrection na mambo ya maisha haya kidogo. Nitaizungumzia kidogo tukifika ule wakati. Bwana Yesu asaidie sana. Halo, niguse kidogo nikuonyeshe important ya ndoa ni hapa duniani, sio wapi? Importance ya ndoa ama haja ya marriage na mambo ya ndoa ni hapa duniani, sio huko mbinguni. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini tuangalie hii jambo na jicho lingine. Hii familia ni nini ilikuwa inawasumbua? Maana hii kitu si kitu ya kawaida. Bwana wa kwanza amekufa na hawajaacha mtoto. Wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba. Hii familia kuna kitu inaikula. Kuna shida fulani kwa hii familia. Those are the problems that we are supposed to deal with when we are on earth. Hiyo ni mashida twafaa tudeal nayo tukiwa hapa duniani. Hiyo sio huko mbinguni. Halo? Na tusipodeal nayo tukiwa hapa duniani, itatutesa, ituharibie maisha mazuri ambayo Mungu anataka tuishi hapa duniani, iumize familia zetu. Let us deal with the spirit. To deal na maroho kama hayo, to deal na those ancestral curses, na tuseme hazina nafasi kwetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asaidie sana. Tukatae, sio vile kulifanyika mambo maovu iliyofanyika kwa baba yangu haitafanyika kwangu. Nakataa kwa jina la Yesu. Mambo maovu iliyofanyika kwa mama yangu haitafanyika kwangu katika jina la Yesu. Nasema mambo maovu iliyofanyika kwa babu yangu haitafanyika kwangu katika jina la Yesu. Mambo iliyofanyikia ndugu yangu mimi haitanifanyikia. Mambo iliyofanyikia dada yangu mimi haitanifanyikia katika jina la Yesu Kristo. There are things that we need to cancel in our lives in the name of Jesus. Because kuna mambo tunafaa kuenjoy na kufurahia hapa duniani. Bwana Yesu asaidie sana. Halo? Kuma.
Mambo mengine si ya kule mbinguni, ni ya wapi? Kuzaa watoto sio kule mbinguni, ni wapi? Halo? Kununua shamba na kujenga manyumba sio kule mbinguni, ni wapi? Kusomesha watoto wavalishwe shahada sio kule mbinguni, ni wapi? Kuoa sio kule mbinguni, ni wapi? Na ndio sababu mzee amesema, hata ingawa mimi ni mzee, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuoa sio kule mbinguni, ni wapi? Hata nikiwa na mvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisalimie hewani. Let us break those ancestral curses in our lives in the name of Jesus. Unakuta Bwana Yesu asaidie sana. Hello. Kama mimi nikiwa mtoto, baba yangu alitupa mama miaka 3. Miaka ngapi? Alafu akatuendea baadaye after 3 years. Sasa nisipokuwa mwangalifu na mimi nitatupa huyu mama na watoto miaka mingapi? Niwakujie baadaye. Alafu akaoa mke wa pili. I have a step mother. Hata mimi nisipokuwa mwangalifu nitakuwa na watoto wangu watakuwa na step mother, si father. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini hiyo ni mambo tunakataa tukiwa hapa duniani. Mambo ingine iliyowafanyikia haitatufanyikia katika jina la Yesu. Unakuta mama yako hakuolewa na wewe amepata watoto nyumba, na wewe sasa usiolewe upate watoto nyumba. Sema nimekataa. Wasichana mlio hapa, sema nimekataa. Sema nimekataa katika jina la Yesu Kristo. Mimi nitaolewa na tukae vizuri na bwana yangu, tulee watoto vizuri katika jina la Yesu Kristo. Hiyo mambo ya premature death iliyokuwa inafuata hii familia tunaelezewa hapa, tunaikataa sasa katika jina la Yesu Kristo. Ni laana ambayo tunaifujafuja na tunaikataa. Tunatangaza katika jina la Yesu ya kwamba sisi tutaishi, hatutakufa prematurely. Yaani wakubwa, si tunajua ile hadithi, maandiko inasema kina James akashikwa akakatwa shingo, na Herode akaona amefaulu sana, akaendea sasa Petero, naye akafungiwa, na kusudi ilikuwa kesho yake akatwe shingo, afurahishe watu vile alivyofurahisha watu wakati wa James. Lakini kanisa wakashikana na wakakataa, wakasema James alienda, huyu naye ni Peter, huyu haendi. Tunakataa kwa jina la Yesu. Kuna mambo mama unafaa ukatae kwa jina la Yesu Kristo. Ndio ulipoteza mtoto mmoja, sema sitapoteza mwingine katika jina la Yesu Kristo. Ndio ulilelewa bila wazazi, sema yes, I was brought up without parents, kwa maana wazazi wangu waliniacha mapema, lakini watoto wangu ninawalea mpaka watosheke katika jina la Yesu Kristo, na nione watoto wa watoto wangu, kwa maana hivyo ndivyo maandiko inavyosema. Kila laana ya kifamilia ambayo inajaribu kufuata watu, tuikatae na tuifujafuje. Tuseme mambo kama haya yaliyokuwa yanafanyikia hiyo familia, kwa familia yetu haitaifanyikia katika jina la Yesu. Tunasoma katika Deuteronomy na tunaona Musa akikomboa Ruben na akimtangazia, anamwambia wewe Ruben utaishi, hautakufa. Utaishi hautakufa. Kwa sababu anamwambia, kwa sababu gani anamwambia hivyo? Wacha tusome Deuteronomy 33. Deuteronomy 33. Deuteronomy chapter 33. Umefika pale? Sema haleluya ikiwa umefika. Deuteronomy 33 verse 6. Hebu tusome tusikie vile Musa amemwambia Ruben.
Deuteronomy 33 verse 6. Let Reuben live and not die, nor his people be few. Kwa nini Musa anamwambia hivyo? Kwa sababu pale chini in the book of Genesis chapter 49 from verse 3 to 7, baba yake Reuben alipokuwa anakufa, na nikiomba Mungu atusaidie, hata tukikasirika na watoto, acha tusiwafunge. Halo, hata ukikasirika na watoto usiwafunge na wanalaana, waache, achilia hiyo hasira, wabariki, waachilie, samehe. Yesu alikuja akatusamehe dhambi nyingi sana tulikuwa tumefanya mengi sana maovu. Praise be to God. Sasa Jacob, as he was dying, alipokuwa anakufa, in the book of Genesis chapter 49, verse Genesis chapter 49, Jacob called his sons and said, "Gather around so that I can tell you what will happen to you in the days to come." Tunapoteremka chini tunaona vile anaambia verse 3. Okay, wacha tusome verse 2. Assemble and listen, sons of Jacob. Listen to your father Israel. Reuben, you are my firstborn, my mighty, the first sign of my strength, excelling in honor, excelling in power. Turbulent as the waters, you will no longer excel. Hebu sikia. That you will no longer. May God help us, parent. Let us declare that our children will excel. Hello? Hata ingawa msichana wako alifuchafucha vikombe vya kauru, ukakuta zimefichwa mahali, unashangaa vikombe yako ilipotelea wapi, zikafichwa mahali baada ya kuvunjika. Sasa eti unakasirika, unamwambia hata hautafaulu katika maisha kwa sababu ulifuchafucha vikombe yao. Ama hiyo inakuwa sababu kubwa ya kutesa kijana kama huyu amekuja kwako akitaka msichana na hana nguvu. Sasa unamtesa kwa sababu ya vikombe ama nyungu ilivunjwa. Si wabariki, waambie enendeni na muexcel. Go and excel. Go and excel. Praise be to God. Hello. Mimi nakumbuka wakati nilikuwa naendea huyu msichana kwao, alikuwa naulizwa, sasa unateremka na huko chini, kwao ni juu kidogo ya kwetu, na kwao kuna mashamba makubwa. Sasa kwetu hakunaga mashamba. Sawa tu walikuwa nauliza, unateremka na huko na kunaga mashamba. Lakini mama mmoja ambaye ameitwa yeye Wanjikũ wa Mwangi, alikuwa anaitwa Wanjikũ wa Mwangi, nikabadilisha. Bwana Yesu asaidie sana. Halo. Sasa huyo mama akawaambia, gutire mundu munini ki mukia, gutire mundu munini ki mukia. Turanyitana. Ngai ndandathimĩte rĩu. In fact Ngai akandathima nginya ngagũraga mĩgũnda ngaheaga kanitha. Kũu ti kũrathimwo nĩ Ngai, mũtihũrĩre rũhĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu hakuna mtu mdogo hakuna mtu mdogo mukia. Sasa ushinde ukisumbua huyu kijana amekujia msichana kwako ti kwa sababu alifuja nyungu, ti no nginya nyambe ndĩhwo nyũngũ ĩyo atanathiĩ, ti tondũ alifuja vikombe no nginya nyambe ndĩhwo ikombe icio atanathiĩ. Mwathani Ngai arotũteithia. Waambie go and excel, hata ikawa alikosea kwa sababu ya ujinga na utoto. Hata wewe ukiwa mtoto ulikosea sana. Nĩngaigĩ ũguo thĩinĩ wa Mwathani. Ta rĩu ũngĩcokia meciria maku na thutha nyina wa irimũ, wĩcirie mahĩtia marĩa waneka wĩ mũnini, no wone nĩ maingĩ gũkĩra ma Wairimũ waku na Mũthoni. Hĩndĩ ũguo nyina wa irimũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukihesabu ile makosa umekosea, utaona ni nyingi kuliko ile watoto wako walifa. Na ukiambiwa you will not excel kwa sababu ulifanya hii makosa. Hello? I'm not advocating kufanya makosa kwa watoto. Watoto mko ndani ya nyumba, haleluya.
Gen Z wako ndani ya nyumba, haleluya. Msifanye makosa. But akifanya makosa, hata Yohana alisema, watoto wangu, hata mkikosea mko na advocate ambaye ni Yesu Kristo. Praise be to God. Hata wewe pia watoto wako, hata mkikosea mko na advocate Yesu Kristo na mmesamehewa, go and excel. But Jacob alienda akalaani mtoto wake, akamwambia, hebu sikia, inasemekana alikuwa ananawiri vizuri, alikuwa anaendelea vizuri, mambo yake ilikuwa inaenda vizuri, lakini anaambiwa kutoka sasa ninaenda, hauta excel tena. Si huyo mtoto amefungwa? Sio mtoto amefungwa? Anaambiwa you will no longer excel for you went up on. Sitasoma hiyo, Bwana Yesu tusaidie sana. You will no longer excel kwa sababu ulifanya haya na haya makosa. Isalimie hivi hewani. Lakini Musa alipokuwa anaondoka baada ya kuongoza kizazi cha Israeli ambaye ni Yakobo, alipoendelea kuwaongoza, akiona akaona vile Ruben anasumbuka, akaona vile jamii ya Ruben inateseka. Alikuwa amesoma maandiko, anakumbuka vile baba yao alikuwa amesema. Lakini Moses akatangazia nyumba ya Rubeni, akawaambia hamtaangamia, hamtakufa, acha nisome hiyo. Ni Deuteronomy, tulikuwa Deuteronomy 33 verse. Tulikuwa Deuteronomy 33 verse. Deuteronomy 33 verse 6. Akawatangazia hivi. Akawatangazia hivi. Deuteronomy 33 verse 6. Let Reuben live and not die, nor his people be few. Reuben aendelee kunawiri. Lunatangaza ikiwa kuna maneno maovu iliyokuwa imetajwa kinyume na maisha yako, yale maneno we are revoking them in the name of Jesus Christ. Hiyo laana ilikuwa ikufuate mpaka kizazi cha nne. Unajua makosa ingine inatutesa si yetu. Wakati mwingine tunaumia sio kwa sababu ya mambo tulifanya, ni na hata pengine sio mambo ilifanywa na wazazi wetu, ni kizazi chetu cha nne kilikuwa kimefanya, ama kizazi cha tatu kilikuwa kimefanya. Lakini tunapoingia kwa Yesu Kristo tunakombolewa kutokana na zile laana. Kupitia kwa Yesu kufanyika laana, tunaokolewa. Na ndiyo sababu ninasimama kama mtumishi wa Mungu, natangaza kila laana iliyokuwa imenenwa kinyume na wewe, kama vile Musa alivyosimama akaharibu laana ya Rubeni, nami kwa jina la Yesu Kristo na haribu laana yako, na haribu laana ya kwako. Laana inayofuatafuata watoto wako na iharibu. Mateso umeteseka, watoto wako wasiteseke. Mateso wazazi wako waliteseka, wewe usiteseke, katika jina la Yesu Kristo. Sema haleluya. Hiyo laana tunaivunja na tunaikataa katika jina la Yesu. And we are declaring that we are blessed. We are going to be successful. We are not going to fail. It was declared that we will fail, but we will not fail. Hello? Tukifuatwa na matendo ya mababu zetu, wengine walikuwa wachawi. Na hiyo mambo ya uchawi waliifanya inaendelea kufuata watu. Na ole wangu kwa wale hawajaingia kwa damu ya Yesu, kwa sababu ile mambo iko na nguvu ya kuwafua. Lakini wale tumeingia kwa Yesu Kristo, tunakombolewa, tunafunguliwa na hizo vifungo za uchawi zilizokuwa zimefungwa na wazazi wetu mpaka kizazi cha nne, katika jina la Yesu. Yoshua alipoenda pale Jericho na akasumbuliwa sana na mji wa Jericho. Si unakumbuka mji wa Jericho? Vile ulikuwa umefungwa sana. Mji wa Jericho ulikuwa umefungwa sana. Na Joshua akafanya kazi nzito kuvunja vunja ule mji. Unajua ile kazi alifanya?
Walizunguka kwa siku ngapi? For 7 days. Siku ya saba wameambiwa wazunguke mara ya saba, siku ya saba wazunguke mara saba, na mara ya saba washout. Hiyo kitu ilikuwa imemtesa sana Yoshua, mpaka ilipobomoka ikaanguka chini. Yoshua akasimama akatangaza, hii mji isiwahi jengwa tena. Ukisoma katika kitabu cha nini? Joshua chapter 6, chapter 6, soma Joshua chapter 6 ukipata nafasi. Hii mji isiwahi jengwa tena. Na ile kiongozi ataongoza kujenga huu mji, atakapoweka msingi, mtoto wake wa kwanza akufe. Atakapokuwa anamalizia ule ukuta, mtoto wake wa kitinda mimba akufe. Kwa hiyo watoto wake wote, sijui kama ndio hao watoto wa huyu mama. Bwana Yesu asaidie sana. Sinaona wale watoto saba, wa kwanza akakufa, wa pili mpaka wa saba. Nimesema sijui kama ndio watoto wa huyo mama, kwa maana walioandika hawajatuelezea kama ni wa yule mfalme aliyejenga je. Unajua hatujui alikuwa ametoa hiyo hadithi wapi. Tuko pamoja? Lakini akakufa wa kwanza alipoweka msingi, wakaendelea kukufa, akakufa mpaka wa mwisho. The last born akakufa, yule mfalme atakufa, yule mfalme atakapokuwa anamalizia ule ukuta wa Yeriko. Na Yoshua kalaani huo mji, na hiyo laana ikafanya kazi. In the book of First Kings, kisoma mlango wa 16, mfalme mmoja akainuka akaamua sasa nataka kujenga Jericho, na akaenda akawekelea jiwe la kwanza, mtoto wa kwanza akakufa. Alipokuwa na malizia ya mwisho, mtoto wa mwisho akakufa. In the First Kings chapter 16. Bwana Yesu asaidie sana. Hello. Sasa Jericho ikawa imelaaniwa na Yoshua. But I thank God. In the book of Kings chapter 2 from verse 2, Elisha alipokuwa ametembelea kwa ule mji wa Yeriko, wale watu wa mji wakaitana, wakasema huu mji ni mzuri sana, lakini unazaa mapooza, uko na mashida, tukipanda hatuvuni, maji yake mifugo ikikunywa inatoa mapooza. Sasa tusaidie huu mji uko na mashida. Elisha akainuka akabariki ule mji, akamwagilia yale, akamwagilia yale, akaweka chumvi kwa yale maji, akayatakaza na akasema isilete mapoza tena. Akabadilisha hiyo hali ya laana iliyokuwa inafuatafuata huo mji. Praise be to God. Natangaza siku ya leo mambo maovu ambayo yanatufuatafuata kutoka kwa kizazi chetu hayana uzito, hayana nguvu, hayana nafasi katika maisha yetu. In the name of Jesus Christ, we are hidden in the Lord. Yesu alikuja kutukomboa kutokana na hizo laana. Yesu alikuja kututoa kwa hayo mambo, kwa hayo maneno yaliyokuwa yamenenwa kinyume na sisi. Hallelujah. Tukijua siri ya kujificha kwa Mungu, tukajua siri ya kujificha kwa Mungu, tutakuwa wabarikiwa wa Mungu. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hii ni ruhusuni tu kidogo nioke. Kidogo tu nioke. My late dad nilikuwa nampenda. Lakini kwa sababu ya kuwa na wake wawili, familia yetu hakuwa naipenda sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na akawa sasa ni mgonjwa na alikuwa anataka kufariki. Nikaota usiku mmoja, nikasikia bugererio, sema bugererio. Eti sasa amefariki. Nakumbuka nilitoka kwa kitanda nikapiga magoti. Nikaambia Mungu usikubali afariki kabla sijaonana na yeye. Alikuwa anakaa mbali na sisi. Na nilikuwa nimefanyika mchungaji, sikuwa nimemaliza mwaka tangu nikuwe ordained kama mchungaji. Nikaomba Mungu atengeneze njia niende nimuone. Mungu akatengeneza njia, nikaenda nikamuona. Hello? Kwenda kumuona, alikuwa mgonjwa sana.
Anataka kuongea maneno maovu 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 kinyume na familia ya mama yangu. Ai. Nikambembeleza nikamwambia si nikupeleke kwa hospitali. Kaniambia hapana, nimeingia kwa ile kanisa ya si hospitali. Umenishika? Sasa akakataa nimpeleke hospitali. Nikamuacha. Lakini nilipokuwa ninatoka pale, nikasikia Mungu amenizungumzia lile neno liko Deuteronomy chapter 23 ya kwamba there is no curse against Jacob. There is no divination against Israel. Wale Mungu amebariki, amebariki. Na nikatoka pale na lile neno. Nakumbuka nilitoka pale Sunday morning. Nikaenda kwa madhabahu mahali nilikuwa nimefungua kanisa la kwanza. Na nikahubiri kwa ile madhabahu. Na nikatangaza, nilipokuwa nawatangazia wale wengine, nilikuwa natangaza nikijitangazia ya kwamba mimi ni mbarikiwa wa Mungu. Praise be to God. Ukakaa mwezi haukuisha, akuja kunitafuta pale kanisani. Alinitafuta Sunday morning kuniuliza, hii hospitali iko hapa karibu, wanatibu Sunday? Nikamwambia ndio, wanatibu Sunday. Akaniuliza, si unaweza nipeleka? Nikamwambia ndio. Nikaachia madhabahu mzee wa kanisa, nikaenda nikamshughulikia, akatibiwa. Nikamuuliza after sasa kutibiwa unataka kukaa wapi? Akaniambia nitakaa kwako. Akuja, nilikuwa kijana sikuwa nimeoa. Akuja akakaa na mimi kwangu wiki mzima nikimwangalia. Hiyo baraka nikainyakua cha lazima. Katika wale ambao tuko ndani ya Kristo tunajua njia na mbinu za kufuruta baraka kupitia kwa neno la Mungu, kupitia kwa maombi, na tunakataa maovu yote ambayo yanajaribu kutufuatafuata katika jina la Yesu. Nikamshughulikia wiki mzima. Nakumbuka alikuwa amekosana na ndugu yangu mmoja. Akasema siendi huko kwa sababu tulikosana na ndugu yako. Na ni mkubwa wangu, mimi ni mdogo. Nikaita huyo ndugu na nikaita my aniko ya my auntie ya my father na brother yake ya my father. Nikawaketisha chini, nikatafuta reconciliation, nikawapatanisha, akakubali kwenda nyumbani. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa hiyo nyumba ikaanza kubarikiwa, akapata nguvu, akarudi. Aliporudi akagonjeka tena, nikamchukua tena nikamtibu, nikamrudisha nyumbani. Mpaka dakika ya mwisho alipokuwa anafariki, alifariki nikiwa nimemshika hivi nikimpeleka kwa hospitali. Bwana Yesu asaidie sana. Halo. Tunapoingia ndani ya Mungu kuna mambo tunakataa kwa maombi na kwa neno la Mungu. Unachukua neno la Mungu na unalitangaza, unasema haitakuwa hivi kwangu, haitakuwa hivi kwa watoto wangu. Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Declare the word of God upon your life. Declare the word of God upon your family. Declare the word of God upon your children. Declare the word of God upon your family, upon your life, upon your people. Declare the word of God. Tangaza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisalimie hivyo hewani. Ni mambo gani hayo ambayo yanatufuatafuata? Tukatane nayo siku ya leo katika jina la Yesu. Na tuseme in the name of Jesus, mimi ninakataa haya. Nitwanyitana. Inawezekana kwenu hakuna mtu aliwahi. Bwana Yesu asaidie sana. Praise be to God. Kwenu hakuna mtu amewahi soma vizuri. Maregarira 8. Ona kwina mbeca atia no nginya gĩcaitani kĩharũkĩre mũndũ. Ũigua kinya 8 nĩ arega gĩthomo. Rĩu ũrona nĩ kaingĩrire grade 9 na nĩ kanjĩrĩirie gũgũthumbũra. To kwanyu gũtithomagwo. Hii ni mambo ya kukataa katika jina la Yesu Kristo. Nasema hii ni mambo ya kukataa katika jina la Yesu Kristo. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kĩthiĩ kuo thĩinĩ wa Mwathani. My wife Ngai akũrathime mũno. No nĩ guokire ũndũ agĩtigĩra thukuru form kĩ? Form 2. Mwathani arotũteithia.
My daughter akinya form 2 rĩ, corona ĩgĩũka akĩenda gũtiga. Nona kĩroho kĩrĩa gĩkĩenda kuma mũirĩtu wakwa thutha. Tũkĩnyitana tũkĩoya tũkĩrega tũkiuga ũyũ nĩ arathoma. Praise God. Rĩrĩ hĩndĩ ya corona tũirĩtu tũingĩ kwanja tũtiagĩire mahu na tũkiuma thukuru. Gaka Ngai ndetĩkĩrire na Mwathani arogocwo. Gaka Ngai ndetĩkĩrire. Rĩu ge college nĩ ũndũ wa Mwathani. Halo. Na nishika wapendwa. Twacoka tũrarĩkanĩra nake. Kĩroho kĩu gĩa kũregaga thukuru nĩ twaregana nakĩo. Ũmũtũmire success card mwaka ũyũ nĩ areka kĩgeranio gĩa KCSE. Tũtikĩmũhũrĩre rũhĩ. Na success card ĩyo ĩgakorwo na kabaca kena mbeca. Hĩndĩ ĩyo thĩinĩ wa Mwathani. Kwa maana mambo ingine lazima tukataane nayo. Ĩyo nawe wĩ hau no uge nĩ ngũthoma niĩ onokorwo gĩtiathomirwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Halo, Mama Samson erĩgĩtĩke kũmũhoera kamwĩra ahĩtũke na flying color athiĩ university. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩtũranyitana andũ a Ngai. Tunafujafuja laana ambazo zinatufuata. Hii msororo ya mambo maovu inayofuataka familia tunakataa katika jina la Yesu. Inawezekana kwenu hatirĩ mũndũ ũrĩ watwarithia ngari, ti ngari ĩrĩa yatwarithĩtio nene mũno nĩ mũithikiri. Mwathani Ngai arogocwo. Niĩ njugaga gwitũ rĩ, niĩ ndakorete andũ a hurumbarũ. Nĩtwanyitana? Rĩu rĩrĩa ndagũrire baithikiri, ndoimire nayo Thĩka nginya gwitũ Kandara. Tigĩrĩra nĩ aingĩra mũciĩ ũcio, baithikiri. Ngĩthiĩ ũguo thĩinĩ wa Mwathani. Ngai akĩndirikana ngĩgũra motorbike njerũ. Ngĩtigĩrĩra nayo nĩ aingĩra mũciĩ ũrĩkũ. Ngĩgĩcoka akĩndathima ngĩgũra ngari ĩngĩ. Ĩyo ndĩarĩ njerũ no yarĩ o njega. Ngĩtigĩrĩra nayo nĩ aingĩra mũciĩ ũrĩkũ. Rĩu niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, rĩu kĩrĩa itagũrĩte nĩ ndege na nĩ ngũgũra. Nayo ĩingĩre mũciĩ ũrĩkũ? Ugai amen. Tũtirũgame na igũrũ tũregane na maũndũ marĩa moimaga andũ thutha matarĩ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tuge maya matigũtuma thutha. Haya hayatafuata watoto wangu. Haya maovu hayatafuata jamii yangu. Haya maovu haitafuata maisha yangu. Familia yangu haitafuatafuatwa na haya mambo mabaya katika jina la Yesu Kristo. Ingia kwa maombi, katana na haya maovu bali inajaribu kufuatafuata watoto wako. Katana na hayo maovu bali inajaribu kufuatafuata mke wako. Katana na hayo maovu inayojaribu kufuatafuata jamii yako katika jina la Yesu. Rimakasheri babosekatai rimakayandarababoshanta rakaboshekeri babosaya. Declare and resist those evils. Wĩithe thĩinĩ wa thakame ya Jesu. Jifiche ndani ya Yesu Kristo. Ukikatana na hayo maovu, ukikatana na hizo shida, ukikatana na hayo magonjwa katika jina la Yesu. Hayo mambo iliyomaliza watu wenu hayatakumaliza kwa jina la Yesu. Hayo mambo maovu inayofuataka ukoo isikufuate katika jina la Yesu. Katana na maovu ya ukoo, katana na maovu ya familia. Tenganisha watoto wako na hayo mambo maovu, tenganisha mke wako, bwana yako na hayo mambo maovu. Jitenganishe na hayo maovu kwa jina la Yesu. Jitenganishe, jitenganishe. Pengine kule umeolewa, umeenda ukakuta mambo fulani inaendelea na sio mambo mazuri. Ikatae kwa maisha yako, ikatae kwa familia yako, ikatae kwa watoto wako. Pengine kule umeoa, ulienda ukakuta mambo maovu yanaendelea, mambo mabaya inaendelea. Ikatae kwa maisha yako, ikatae kwa watoto wako, ikatae kwa mke wako, ikatae kwa bwana yako, ikatae kwa watoto wako kwa jina la Yesu. Rimakayandarababoshida Heshimu Bwana Yesu, twaliinua jina lako Yesu, kwa maana sisi hatutapitia kwa mashida ambayo wazazi wetu walipitia, watoto wetu hawatapitia kwa yale maovu sisi tulipitia. Tunatangaza wakombolewe, watoto wetu hawatateseka vile tulivyoteseka. Tunawaombea kukombolewa siku ya leo katika jina la Yesu. Tunakatana na haya mambo machafu ya kifamilia, ya kijamii inayofuata watu. Sisi haitatufuata, sisi haina nguvu, haina uwezo juu ya maisha yetu katika jina la Yesu. Raboko sheriba makadabo sheria rekeribaboshada. We bless you, Jesus. We bless you, Jehovah. We worship you, Jesus. We love you, King of Glory. Makashoribabusa. Uko hapa tunakwenda kumalizia, na ukitaka niombe na wewe, kuna jambo unasikia linakusukuma na ukitaka niombe na wewe kwa ajili ya lile jambo, ningetaka usonge hapa niombe na wewe katika jina la Yesu. You are there. Na kuna jambo unasikia linakusukuma. You want our prayers today. Nahitaji maombi siku ya leo, na mambo unataka utenganishwe naye, njoo hapa niombe na wewe ninapotamatisha kwa jina la Yesu. Njoo hapa niombe na wewe ninapotamatisha. Wewe ambaye unasikia unahitaji ombi siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. We thank God. Yesu kwa sababu ya hawa wapendwa, tuamini Mungu kwa ajili ya hawa wapendwa. Natangaza katika jina la Yesu Kristo, kila maovu ambayo inajaribu kukufuata na itangazia haina nguvu, haina uwezo. Maneno maovu iliyonenwa kinyume na wewe ninayafuta siku ya leo. Ninainuka kama vile Elisha alivyoinuka na akatangazia mji wa Yeriko kubadilisha maneno iliyokuwa imenenwa na Yoshua kinyume na yule mji. Nainuka kama vile Musa alivyoinuka na kubadilisha mambo ya Rubeni kama vile alivyobadilishwa kinyume na Rubeni katika jina la Yesu Kristo. I pray in the mighty name of Jesus, may you experience the power of God over your life as you get deliverance from every ancestral curse. Mambo yote ya kijamii maovu ambayo inakufuatafuata na yatangazia kushindwa, hayana uwezo, na kutangazia kubarikiwa, na kutangazia kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Kila maovu inayojaribu kukufuatafuata na itangazia haina uwezo. In the name of Jesus, over your life, every evil trying to follow you, I declare it powerless. I declare it powerless. You are powerless, you devil. In the name of Jesus, receive your miracle now. Receive your miracle now. As you get deliverance from every evil thing that has been following you. Kila jambo baya ambalo linakufuata kutoka kwa jamii yenu, kutoka kwa familia, ninatangaza ina uwezo. May you experience the power of God. Experience the power of God over your life, over your family. Experience the power of God over your life, over your family.
The name of Jesus. Thank you for what you are doing over the lives of your people. Asante kwa vile unavyotendea hawa wapendwa. Asante kwa sababu ya vile unavyotenda. Sifa na utukufu ni kwako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. God bless you. God bless you. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to God. Ningeomba tuongozwe na pambio moja ya worship, alafu niwaelekeze hiyo hatua ingine. Tuongozwe na pambio moja ya worship, then I will guide you to the next step in the name of Jesus. Tunaweza simama na miguu yetu tunapoongozwa na pambio moja ya worship. Let us stand on our feet. I'm going to guide you to the other step.
Jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Sema amen. Tunaweza keti kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Najua saa hii tuko karibu kuanza ibada hiyo ingine ambayo iko mbele yetu, na tutaianza anytime from now. Ninataka kupeana mwelekeo wa vile tutakavyo endelea sasa. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakapoelekezwa na our chairman, Bwana Yesu asifiwe sana. Our chairman atakapotuelekeza, tutatoka pale nje tuende kumpokea bibi harusi. Si bwana harusi tuko naye. Sasa tutaenda pale nje tumpokee bibi harusi aweze kuingia ndani. Praise be to God. Na bibi harusi atakapoingia ndani, tutapagua hali ya kukaa kwetu. Amen. Tutapagua hali ya kukaa kwetu kidogo, kwa sababu bibi harusi atakuja akae, msiondoke haja.